Karibu Tuzo Online.
Mabingwa, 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 mabingwa bwana.
Eh.
Tuna pila moja linaitwa tracksuit.
Eh. Eh. Tracksuit. Roho mkononi.
Nimekwambia hivi, sio lo mkononi.
Roho mkononi.
Mimi naweza nikasema hivi vitoto sijui vinatumwaga na nani?
Eh.
Hivi ushawahi kuzuia mafuriko ya maji wewe? Hivi maji unaweza kuyazuia wewe?
Mm. Mm.
Maji yalozoea kupita sehemu ambayo yameshazoea, huwezi kuyazuia hata siku moja.
Eh. Mm.
Na niwaambie vilabu vyote vya Tanzania, kila anayetaka kumjaribu Yanga sitangaze ubingwa.
Eh. Eh.
Baba, tuna msako mmoja unaitwa kwamba track for nini wanaita nini wazungu?
Eh.
Track for 30.
Kiingereza kimo lakini.
Kwa hiyo mimi kwa nini nikisimu ndugu yangu nimempigia pira moja msako msako, Mudathir haya akamwambia tunaenda kutafuta simu nani silaha ambao kama yani tulikuwa tunatafuta silaha kama imeibiwa na silaha ya serikali.
Eh. Eh. Eh.
Kwa sasa Mudathir haya alipoingia akaambia silaha ipo nyumba kwa wanani kwa Wahaya. Kwa hiyo twendeni humo baba, piga msako mmoja, silaha yetu tumeipata kaka, pointi 3 muhimu.
Eh. Eh. Vita ni kubwa ubingwa.
Nimekwambia vita ni vita mura, na watu wanajaribu kutuzuia sisi tusitangaze ubingwa.
Eh. Eh.
Mwana mtamchelewesha kula tu, kula kuko pale pale. Na hii si wakati naimba nimesema mabingwa mabingwa, bado pointi 3 tutangaze ubingwa.
Eh.
Yaani sasa hivi tunakwenda mkoani Manongo kwamba tukimgundua mechi hiyo aka yule kuna kati moja kanalima miwa kama huyu.
Eh. Eh.
Unaona huu ni shaula mbalamba umuhu. Kwa sasa tunakwenda mkoani Manongo tukiwa kwamba tunasema tunahitaji mchezo mmoja na pointi zetu 3 tutangaze ubingwa.
Eh. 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 Mm. Eh.
Huyu Muhaya kama alikuja kwa ajili ya kutuzuia tutangaze ubingwa, pointi 3 ni sasa inakuwa.
Eh.
Ila mimi nalaumu, unakataje goli la Haaland? Unajua Haaland katupia chuma mmoja matata kweli kweli. Mwisho wa siku refa cha kubanga cha kubanga sio alikuwa kabeti huyu. Mwisho wa siku anakataa goli la Haaland, mwite Gede Gede, mimi napendeka kumuita Haaland, anakataa goli lile. Lakini sasa kutokana kakataa goli, uzuri kwamba tulishawawamba na kichwa cha lazima pige simu Mudathir Yahya, huyu bwana pweza.
Mzee wa Utopolo, hizi ni salamu kwa mnyama nini? Maana
Nyama mimi sina salamu naye. Salamu ipi kwanza mtoto wa Mode?
si za ubingwa bado.
Mtoto ubingwa utoe wapi?
Bado, bado.
Nimekwambia hivi, nahitaji mchezo mmoja na maanisha pointi 3. Yanga mabingwa mabingwa mabingwa. Mtoto wa Mode labda kwamba anataka labda nafasi ya pili. Sijui umeelewana sijui. Yaani kwamba ambao nalitaka mtoto wa Mode labda nafasi ya pili. Hii imeshaisha ishehe. Jamaa, mimi nahitaji mchezo mmoja na pointi zangu 3 na mechi yenyewe nakwenda kucheza na kile kichwa cha mwendawazimu wale nani Mtibwa Sugar na kwenda kumshusha daraja, nenda kacheza unakochezaga. Nimekwambia nakwenda kumpeleka, nenda kacheza unakochezaga Mtibwa Sugar. Mimi katika swala hili la kwenda kutangaza ubingwa siangalii nani ananing'inia kama embe kwenye ligi kuu, na kwenda kumkunguta siku ya Jumatatu natangaza ubingwa na nenda kajifunze, nenda kacheza unakochezaga. Kwa hiyo Mtibwa Sugar asinifanye mimi daraja, asitegemee matumaini siku ya Jumatatu atakwenda kunifanya mimi kama daraja ya kuvuka kwenda kule. Baba, mimi nishamuombea sana misimu yote mitatu
Mzee wa Utopolo, taratibu kwanza. Zile 5G mbona siku hizi zimepotea, tuzioni siku hizi.
Nini hizo?
Mnara umeshuka.
Mnara, unajua kuelekea ligi hii inaelekea ukingoni, tunakutana na timu zinajaribu. Kuna timu ambazo zinajipapatua kwamba zinaogopa kushuka daraja, kuna timu ambazo zinagombea nafasi ya pili ya tatu, kuna timu ambayo ni mimi peke yangu naogombea kombe, yani naogombea kombe ni mimi tu, na ndio maana ukiangalia vita ya nafasi ya pili ni kali kweli kweli. Hivi mtoto mpaka wa Mudi, mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi namzidi pointi 15. Ina maana mpaka hapa nimefikisha pointi 65. Mtoto wa Mudi ananikuta leo hivi aweza kunikuta mimi ashinde michezo mitano yote.
Tunaona mkafungwa lakini mpira.
Nane, nimekwambia hivi, nina michezo yangu minne mkononi, ndani miwili nje miwili. Kipindi hicho katika michezo minne nahitaji pointi 3 na mchezo mmoja tu nitangaze ubingwa. Mtoto wa Mudi aenda kagombane na shoga yake Azamu kesho kugombea na nini nafasi ya pili, shoga yako hiyo.
Kumbe shoga yake.
Ninavyomaanisha Azamu na watoto Mudi wale ni mtu na shoga yake, mtu na dada yake, mtu na wifi yake wale.
Wa nani sasa? Ah. Ah.
Na ndio maana kesho kuna vita kali kweli kweli kugombea nafasi ya pili.
Eh.
Sasa nafasi ya pili anayo nani? Azam. Sasa kama nilivyokueleza, unapomzungumzia Azam na watoto wa Mudi, shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli.
Eh.
Yani kesho anakutana pipa na mfuniko wale. Ninapomaanisha pipa na mfuniko kwamba Azam uza mo nani, Azam Energy, alafu mtoto wa Mudi mo Energy.
Eh. Mm.
Umeelewana sijui? Yani kesho kuna vita kali ya wauzaji juisi watupu hawa. Mo Energy kwa Azam Energy. Wote wana vita kali kweli kweli kesho.
Eh.
Mimi kidume mimi wote ndio nitangaza ubingwa. Nafasi ya pili namwachia mtu na shoga yake kesho.
Mm.
Kwa hiyo kesho Azam akija kupiga ile pira screen, bila goli, bila spana, kufunga madishi ile, mtoto wa Mudi kesho atoke.
Eh.
Hata mwenyewe anaitafutani.
Ufungaji bora vipi? Azizi na kuna vita Azizi na Faisali.
Nime ufungaji bora mpaka sasa baba. Nimekwambia Faisal kwanza Sema ni Faisal kwamba ni mtoto sana. Aziz Ki kuna mechi 4.
Pia nane
Mimi najua katika mechi 4 hata kitupia goli moja moja sasa na magoli jumlisha 15 19, kama atatupia mbili mbili ina maana magoli 8 ukijumlisha na huku 15 baba anapata 23. Kwa hiyo mimi na imani kutoka na mizimu kutoka Iringa kule ya Innocent Mkwawa kule, mimi najua na imani kiatu cha Golden Danifu anakwenda kunyanyua blockbuster one misery. Mimi nimekwambia bado nina imani Aziz Ki anakwenda kubabua.
Msimu uliopita ushindani ulikuwa mkubwa, Mayele na Saido.
Ewa.
Sema sasa hizi hatujaona kwa mnyama.
Lazima Saido. Sasa Saido unapomzungumzia Saido na Mayele ni vitu tofauti. Ukiangalia magoli anaokwenda kucheza alikuwa anafunga Mayele ni track force. Yaani ni track magoli alikuwa anafunga Fiston Kalala Mayele yanaitwa track force.
Ngoja kwanza, rudia kwanza neno. Track force.
Lakini ukiangalia magoli alikuwa anashinda yule Saido katika magoli 18, yani magoli 12 yote magoli ya penalti. Na ndio maana safari hii marefari wakawa na uso wa mbuzi sasa. Hamna magoli ya penalti, ndio maana Saido kalala mbele, kasusa kucheza ile timu kutokana na magoli ya maisha.
Bado yupo.
Kasusa mechi karibu 5 achezi.
Yupo ametoka kidogo.
Kagoma na kumegea.
Sawa.
Timu ya Mudi mpaka sasa hivi nasikia wachezaji wamebaki 8 tu. Kwa sababu wachezaji wote washakimbia. Njaa kali kule kaka.
Nani katoka mzee Utopolo bwana?
Nimekwambia unataka nikuhesabie?
Si watu wapo.
Saido, ngoja, Saido kagoma, Kibu Denis kagoma, nani Inonga kagoma, yule nani Chama kagoma, nani yule Kapombe sijui pombe ya mnazi kagoma.
Anauzuru, katoka kidogo. Hawajagoma bwana, wana taarifa zao.
Nimekwambia wachezaji wote nasikia mpaka nani msemaji ame kagoma. Nasikia mpaka nani kagoma.
Yupo bwana Mediali bwana.
Watu wamekimbia njaa kali, wewe kwenye njaa unaweza kukaa kaka. Na nasikia mpaka sasa hivi hata Mgunda mwenyewe anataka kuboga maneno, anataka kukimbia. Yaani nimekwambia ile timu sasa hivi ipo kama bajaji haina milango ile shehe. Kaka, Yanga tunaendelea kudebadeba na pepea kama kumbikumbi namna. Baba, kesho kutwa nafunga safari kwenda kwa yule kile kichwa cha mwendazimu nani Mtibwa. Na kwenda na yeye naenda kushusha. Huyu kidogo nimempiga goli moja. Nimemwachia mbegu mbegu aenda kapande goli, maana nimekula kula kule yule nani Chama kagoma, nani yule Kapombe sijui pombe ya mnazi kagoma.
Hawajagoma bwana, wana taarifa zao.
Nimekwambia wachezaji wote nasikia mpaka nani msemaji ame kagoma. Nasikia mpaka nani kagoma.
Yupo bwana Mediali bwana.
Watu wamekimbia njaa kali, wewe kwenye njaa unaweza kukaa kaka. Na nasikia mpaka sasa hivi hata Mgunda mwenyewe anataka kuboga maneno, anataka kukimbia. Yaani nimekwambia ile timu sasa hivi ipo kama bajaji haina milango ile shehe. Kaka, Yanga tunaendelea kudebadeba na pepea kama kumbikumbi namna. Baba, kesho kutwa nafunga safari kwenda kwa yule kile kichwa cha mwendazimu nani Mtibwa. Na kwenda na yeye naenda kushusha. Huyu kidogo nimempiga goli moja. Nimemwachia mbegu mbegu aenda kapande goli, maana nimekula kula kule nimebaki mbegu huku chini. Kwa hiyo mpa huyu Kagera Sukari enda kapande mbegu ili msimu ujao tuendelee kula miwa. Ila sasa nitakapokwenda mkoani Manungu naenda kula mpaka na mbegu. Kwa msimu ujao wewe rafiki yangu kichwa cha mwendazimu nani wale na Mtibwa, kichwa cha mwendazimu kimebeba timu zote za ligi kuu. Kichwa cha mwendazimu kimebeba makopo, maloba, ndoo.